Haya. Haya, Mulembe bosi. Mulembe kandi. Mwami Tsominywe. Our most, very most Reverend Archbishop wetu wa Church of God and all the clergy, Your Excellency President William Ruto ambaye ni rais wetu mpendwa na viongozi wote ambao wako hapa, watu wa Khwisero, tusalimiane kwa hewa. Hamjambo? Bwana asifiwe. Yangu sio mengi, kwa mimi nawapenda zaidi. Kule Kanairo tunasema nina walombo tov. Sawa sawa. Na walombo tov sana watu wa nyumbani. Nimebeba Biblia, nimeomba waziri Barasa. Mimi sio pastor, lakini kwanza hii ni kanisa yetu. Vile Mama Elsie amesema, my grandfather was Reverend James Arthur Kubasu wa Church of God and my grandmother Reverend Kaitrai Kubasu wa Church of God. Na Biblia inasema ukilea mtoto kwa neno la Bwana, they will not depart from it. Si ni kweli? Nafurahi sana Archbishop wetu umetupeleka hadithi nzuri sana. Na vile ulikuwa unatusomesha kwa 1 Samuel 17, niliamua niisome zaidi. Na nikaona kweli hiyo hadithi ni ya kufana sana. Kwanza David alikuwa ni kijana. Atwoli anasema alifikiri tunaongea juu yake. Lakini alikuwa pande ya Goliath. David wetu alikuwa wakati huo William Ruto. Lakini ukiangalia hiyo hadithi, David alikuwa anapelekea ndugu zake nini? Lunch, si ndio? Na walikuwa mahali ambapo kuna huyu Goliath, a giant. This giant was taunting the armies of Israel for 40 days and 40 nights. David akauliza wale watu, nikimuua huyu, nikiangusha huyu Goliath, nitapewa nini? Aliuliza hivyo kwanza. Akaambiwa kwanza utapatiwa msichana, mfalme atakupatia msichana wake. Si ni kweli? Nikikosea, Archbishop, you can correct me at any point because we don't want heresy. Akasema ya pili utapatiwa of course zawadi yako, alafu baba yako ataacha kulipa ushuru. Akasema your father will be exempt of taxes. David akainama pali walikuwa, akachuchuma, akaokota mawe ngapi? 5. Ile mawe ambayo aliokota, tusikie neno la Bwana. Ile mawe ambayo aliokota alikuwa hajakuja nayo kutoka nyumbani. For 40 days and 40 nights those stones had always been there. Wakati jeshi hiyo ilikuwa imetukanwa na Mungu wao alikuwa ametukanwa. Your Excellency, what I've learned from that story, na Archbishop, the solutions for the perennial Goliaths that we are facing as a country, in your family, in your life, the solutions are with us as the people. We only not need God's inspiration to help us solve those problems. Wale ambao walikuwa hapo wakati huo wote walikuwa hawajaona hiyo mawe. Lakini Goliath, I mean David akaona mawe hapo, akaichukua na ndo akaitumia. Our country today has many challenges. Tuko na challenge nyingi sana. Na mimi nashukuru ndugu yangu Aseka. Kweli nyinyi mlichagua vizuri. Nimeangalia hapa naona tayari ametengeneza classrooms za grade 9. Mali mingi bado haijafanyika. Huyu Aseka ni rafiki yangu sana. Actually yeye ndo alinialika jana. Tulikuwa tunafanya hustling na yeye Nairobi. Yeye ni hustler kabisa. Mimi nilikuwa na cyber hapo Jeevanjee, yeye alikuwa anafanya photocopy. Kila Saturday nilikuwa naenda kuchapisha program ya kanisa, anapata 2,000 3,000 kwangu. Si ndio hiyo? Hiyo cyber yangu bado iko, sijui kama photocopy yako bado iko. Yangu bado inaendelea na imekuwa kubwa. Kuna changamoto ambayo ameniambia na ni kitu ambayo lazima tuzingatie. Na sijasikia kiongozi akizungumzia. Wananchi wetu wote tumekuwa na shida mambo ya afya. Nimeona CHPs wako hapa na wamevaa ile uniform yetu ya Community Health Promoters. Hapa tuko na hospitali ya level ya health center ya hapa. Si ndio kweli? Si ni mara nyingi mmeitwa harambee kuchangia mtu mpaka hata ng'ombe inauzwa, amekuwa mgonjwa, apelekwe ng'ambo, familia inafilisika. Kweli ama uongo? Aseka anang'ang'ana na rais, tunakushukuru umemsaidia aweze kujenga, ameweka kwa budget level 4 hospital hapa. Lakini wananchi wakienda kwa hospitali, mimi niko na hospitali zaidi ya 150 Nairobi, wanatibiwa namna gani na hakuna dawa? Si ni kweli?
Wacha niwaambie suluhisho. Ili kuwe na dawa, ndugu yangu Gavana Barasa aweze kuwapatia dawa. Mimi nawaomba hivi, kwa sababu tunajua sisi ni magavana. We provide health services. Katika hii health center hapa, mkijisajili, kwa kila mtu ambaye anajisajili hospitali hii itapatiwa shilingi 900. Wale watakuja ama wale hawatakuja, kutakuwa na dawa. Kuna watu wameleta mambo mingi ya kuchanganya wananchi kuhusu social health insurance. Mimi nawaomba jameni, mujisajili. Unajua mradi ikija, mradi ya kwanza ikianza tu hivi, kuna kuanga na changamoto. I want to assure you, tumeipitia, tumeisoma. Governor Barasa ndio chairman wa finance katika Council of Governors. Mimi ni chairman wa labor katika Council of Governors. For us to have universal healthcare, ili mwananchi isibidi afanye ati harambee, kufilisishwa, kuuza ng'ombe. Wananchi wa Kakamega, ndugu zangu, naomba tujisajili kwa Social Health Insurance Fund, tupatie rais wetu muda ili isettle, tupate matibabu kwa njia nzuri. Biblia inauliza swali katika Mathayo. Kuna mtoto ambaye anaomba baba yake mkate anampatia mawe? Ama kuna mtoto anaomba baba yake samaki anapatiwa nyoka? Si baba yetu wako hapo William Ruto? Unafikiri ametupangia kitu mbaya? Si ametupangia mambo mazuri? Jameni, tujisajili. Health must work, lazima iwork. Ya pili na ya mwisho, mambo ya siasa imeenea na nafurahi kwamba imetulia. Viongozi ambao wameongea wamesema ya kwamba sasa ile nguvu na ari ambayo tulikuwa nayo turudishe kwa wananchi wetu. Hawa wananchi hawana haja na siasa wakati huu. Mnataka mfanyiwe kazi. Nimesikia mabarabara, nimesikia mambo ya hospitali, nimesikia mambo ya elimu, mambo ya shule. Let us unite our country. And the unity of Kenya does not mean a threat to any community. The unity of Kenya does not mean a threat or exclusion of any community. Mama Nafula ambaye ako hapa, ile uchungu anasikia mtoto wake akikosa chakula ni sawa na Mama Njeri akiwa Nyeri na sawa na Mama Atieno akiwa Kisumu. We have more that unites us as a country than what divides us. Let us preach unity, let us stay together. Kuna ndugu yangu kutoka Suba amesema anaona ati Waluo wamekuja pamoja. We have always been united and we will remain united. Mwisho kabisa, Wycliffe Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hiyo jina Wycliffe ni kama iko na baraka kwetu. Kiongozi wetu hapa Western, Musalia Mudavadi, thank you for leading the way, staying close to the president. Kiongozi wetu mwingine ambaye hajafika leo ni Weta. Mimi nilikuwa na wasiwasi, nasikia porojo porojo, watu wanaongea mambo ya Weta. Weta is here to stay as our Speaker of the National Assembly. Weta is there to stay as our speaker. Wale ambao wanaotea kiti ya Weta waache. We cannot be a country that always brings people down. Sisi kama jamii tumefurahi, rais akiangalia left ako na Weta, akiangalia right ako na Musalia, akiangalia hapo kando ako na Oparanya, na pale analala kila siku governor ni nani? Sakaja. So mambo ni matatu. Mambo ni ngapi? Matatu. Si mnakujanga Nairobi? Mnatembeanga Nairobi? Kanairo. Na Kanairo nimeshikilia Church of God kabisa. Na we will meet Archbishop. Mimi naomba tu mambo matatu. Na ya kwanza, karibuni Nairobi. Mkija Nairobi kuona Musalia ama Weta, mpitie City Hall kuona Sakaja. Sawa sawa? Ya pili, mkipata nimechelewa kidogo ama niko kwa mkutano, tafuta hoteli hapo yoyote. Sawa? Hoteli yoyote, mkiona hoteli hapo, ingia ndani, uulize Obusuma, uulize Ingoho, si ndio hiyo? Ukule, ushibe. Wakikuuliza useme umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Na ya mwisho, ukikula na umeshiba, ulipe bili yako. Kanairo tunahitaji pesa zenu. Mungu awabariki, asanteni.
Asante sana, Governor.